Mimi nilivyoona kusema kwamba amesema natoka, ametoka, basi mimi nilifurahi kusema kwamba basi ngoja atoke aje mwingine tuone kusema kwamba falsafa kama ya Gamondi basi iweze kurudi, kwa sababu mpira wa Gamondi ulianza kupotea. Yaani tungekuja kupata tabu sana tarehe 8. Sasa sisi tarehe 8 tunataka tuwapige jamaa goli 8.
Ebana,
Apollo FC.
Ebana, kuna tetesi za usajili ambazo ziliweza kukiki kwa wiki iliyopita, na moja kati ya usajili uliofanyika ni wa Selemani Mwalimu, ambapo Selemani Mwalimu bwana alitoka pale kunako Singida Black Star, ambapo yeye alikuwa anachezea Fountain Gate, lakini alikuwa na namba nzuri, alikuwa na magoli 6 mpaka anaondoka. Lakini mashabiki wengi bwana, leo katika mahakama ya michezo nataka tuwasikie sasa, leo mnamzungumziaje Selemani Mwalimu aka Gomez, kwamba watu wengine walikuwa wakibeza kwamba hana uzoefu wa kutosha labda kwenda kucheza Botola Pro, ile ligi kuu ya pale Morocco, lakini sijui hasa kwa nini wanasema hana uzoefu wa kutosha, labda pengine angekuwa Simba ama Yanga ama Azam, pengine labda mngemzungumzia uzuri. Kwa hiyo mimi nataka nijue kwamba katika mahakama ya michezo mnamzungumziaje Selemani Gomez?
Kwa kweli kuhusu Selemani Mwalimu, yule jamaa ni mshambuliaji, na wakati anaitwa timu ya taifa yeye ndio alikuwa anaongoza kwa magoli. Alipoenda timu ya taifa akaumia. Baada ya kuumia hakucheza tena. Lakini kumbe kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo kumbe ukiwa unacheza cheza, kumbe kuna mataifa mengi yanatufuatilia ligi yetu ya Tanzania. Wakamwona kweli Wydad kusema kwamba huyu kijana anatufaa. Kwa kweli nadhani atatutendea haki.
Bana Wydad bwana walikuwa wanamtaka Mzize na Aziz Ki. Bwana na Mzize bwana baada ya kumkosa kaona naona kama yule kocha nani? Anaitwa nani huyu? Kocha wa Wydad anaitwa Mokwena, okay. Baada ya kumkosa Mzize bwana naona Mokwena bwana ameona mbadala sahihi ni Selemani Mwalimu bwana.
Selemani Mwalimu anaweza kumsaidia, ila kwa kweli kwa mfano kama sisi Yanga tungeweza kumtoa Mzize. Mzize kwenda pale kidogo ingeweza kutuangusha hata kitaifa. Kwa sababu asilimia kubwa Waarabu wao wanajipendelea wao. Na ingekuwa ni anguko kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu kwa Tanzania hapa mpaka sasa hivi mtu tunayemtegemea ni Mzize. Mzize ni ndio namba 9 na ndio top scorer sasa anaanza na magoli 9. Hakuna mchezaji mwingine yote ambaye anaweza kumfikia Mzize. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Mzize anaenda Ulaya. Ubelgiji anaenda Ulaya. Yule anaenda kucheza Ulaya. Yule mtoto si wa Tanzania hapa wala wa Afrika. Yule anaenda Ulaya moja kwa moja.
Bana, swala la Selemani Mwalimu wewe unalizungumziaje kwamba ni mbadala sahihi wa Mzize pale Morocco, Wydad?
Selemani Mwalimu yuko vizuri. Tena yuko vizuri sana, na mshambuliaji ambaye alokuja sasa hivi ambaye ana akili ya kutafuta goli, kwa sababu anapopata mpira goli analijua. Mimi nione kwamba kocha amua kumchagua Selemani Mwalimu kukosa Mzize, Selemani Mwalimu kamchukua mtu mzuri na forward mzuri na magoli anayajua.
Bana, unamzungumziaje Selemani Mwalimu bwana?
Selemani Mwalimu ni mchezaji bora, anajua na anaelewa. Hata kwenye possession akikaa, sema mimi nakaa hapa naangalia pasi ninayepewa ni nikae pande gani ili nipate pasi ili niweke mpira wavuni.
Bwana, chimbo la Waarabu sasa hivi bwana limekuwa ni Tanzania bwana. Na katika michezo katika wiki hii kuna tetesi kwamba Kibu Dennis bwana alikuwa anatakiwa na MC Alger. MC Alger, walikuwa wanamtaka Kibu Dennis bwana. Lakini pia vile vile Al Ittihad walikuwa wana lengo bado la kumtaka Clement Mzize pamoja na Aziz Ki. Na hao wote ni Waarabu bwana. Wameona nini Waarabu Tanzania?
Sisi tushukuru tu serikali ya Tanzania pamoja na waandishi wa habari. Kwa mfano kama nyinyi mmekuja mnatutembelea huku, kwa hiyo kuna sehemu fulani ambavyo vile vitu mnavyovirusha watu wa kiugo kuna mnajua kumbe Tanzania kuna kitu fulani ambacho kipo. Lakini kama serikali ingekuwa inakataza kusema kwamba hakuna kwenda kupiga picha au labda kufanya nini kurusha kwenye YouTube au kwenye nini, ina maana yetu tungekuwa sisi hatuonekani. Ila kwa sababu serikali imeruhusu kusema kwamba basi mtandao uwe ni wazi, kwa hiyo dunia nzima iwe kama kiganja. Basi hiyo mimi nadhani kusema kwamba imetusaidia kwa kweli kabisa. Tanzania sasa hivi kisoka kwanza tuko vizuri, hata kiligi tu sasa hivi tuko nafasi ya 6.
Nafasi ya 6 Afrika bwana.
Afrika. Kwa hiyo nadhani kidunia nadhani tuko kwenye 50 na kitu. Kwa hiyo nadhani kidogo tuko vizuri Soka. Kwa hiyo sasa wachezaji na watoto wetu sasa hivi tusiwakataze, basi watoto waweze kucheza michezo, wacheze mpira, basi wanaweza kufika mbali tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo jitihada zinahitajika sana kwa sisi wazazi pamoja na viongozi kuwajulisha watoto ili kusudi tuweze kufika mbali zaidi.
Kuna maneno yalizungumzwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans Sports Club wamefurahia kuondoka kwa kocha Sead Ramovic. Maana bwana, ndio maana hata kuondoka amini kuondoka kwa kocha huyo, hata ile hali magoli 6 ni kwa sababu ya wale wamefurahia bwana kuondoka, kwa sababu wana pengine kwa tetesi za chini chini kwamba wachezaji wengine walitaka kuondoka kwa sababu ya kocha Sead Ramovic.
Mimi kwa kweli kabisa namba moja nilikuwa nafurahia kwa kuondoka kwa sababu ile ufundishaji wake au labda wachezaji walivyokuwa wanacheza. Uwezo kumweka Chama nje, Max nje, alafu unakuja kumweka beki acheze winga. Umeona? Na wachezaji wetu sisi ni wazuri sana sana, yani kwa kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nilivyoona kusema kwamba amesema natoka, ametoka, basi mimi nilifurahi kusema kwamba basi ngoja atoke aje mwingine tuone kusema kwamba falsafa kama ya Gamondi basi iweze kurudi. Kwa sababu mpira wa Gamondi ulianza kupotea. Yaani tungekuja kupata tabu sana tarehe 8. Sasa sisi tarehe 8 tunataka watu wapige jamaa goli 8. Au Makolo FC.
Bana, nataka kusikia kabla tujamaliza, nataka kusikia Makolo ambao wanaitwa Makolo Simba Sport Club kuhusiana na tarehe 8. Ni tarehe 8 hiyo.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3 hiyo. Bwana, hii tunatabiri bwana, leo tunatabiri mahakama ya michezo leo tunatabiri bwana. Huyu kasema nani Simba wanakula 8. Bwana, Simba hii imekaaje hii? Mnakula 8.
Kwanza mimi nimkane tu kauli yake hiyo ya kula 8 haijawahi kutokea. Ile 5 alipata kwa sababu kuna watu waliwatuma na kuwapa hela.
Ndio.
Lakini kwa msimu huu wa tarehe 8 wao wanachezea na goli watachezea 3-1.
3-1.
3-1, wao watapata 1, sisi tutapiga 3.
Ndio.
Lakini jambo la Kibu Denis kwenda huko alikuwa anatakiwa kwenda, kwa sasa hivi kocha wetu kashashtukia jambo. Kibu hatoweza kwenda kwa sababu ya huyu mdogo wetu Chasambi, kwa sababu sasa hivi kidogo kashakuwa amevurugika kwa akili baada ya watu wa upande wa pili, yani watu wa Yanga wanamchanganya kuonekana ni kama wao ndo wamemtuma kufanya jambo kama lile.
Wanamchanganya. Na jezi kama ameshatengeneza tayari.
Na jezi kama tayari washatengeneza, yani bado wanamwekea ili mtoto aendelee kuwa na pazaa. Kwa hiyo sasa hivi atatulia benchi, Kibu Denis atabaki pale, haendi kokote. Lakini tarehe 8 Yanga anakufa 3-1.
3. Bwana,
3-1.
Yanga wanakufa ngapi mshabiki?
Yanga naonea huruma sana kuhusu hii Simba sasa hivi. Naonea huruma kuanzia huku nyuma, kati, mbele, sababu na watu kwanza ukimwangalia huyu Kibu D yule anaitwa mkandaji, na Yanga wenyewe wanamjua Kibu D kama mkandaji. Sasa hii mechi inayokuja ya Yanga tarehe 8, yani mpaka Yanga wenyewe washakuwa na hofu kuihofia Simba Sports Club. Na hata yani tuseme Tanzania mzima inajua Simba Sports Club mpira unaocheza, yani kila mechi inayocheza Simba inakuwa na mbadiliko wa uchezaji. Mchezaji waliocheza mechi ya nyuma sio mchezaji anayecheza mechi ya, na mechi ya Singida tuliocheza sio mechi utacheza tena kesho kutwa na wa JKT. Yani wale JKT nao naona huruma, bora wasije tu uwanjani waseme jana chukueni pointi 3 ili magoli yasiwe mengi.
Bwana, huu ni utabiri ambao mashabiki wa soka wa Simba na Yanga wametabiri kuhusiana na tarehe 8 mwezi wa 3. Hiyo mechi itakuwa kubwa sana kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa ya kihistoria kwa sababu Simba watakuwa wanataka kufuta ule uteja kwa Young Africans Sports Club. Bwana, sina mengi ya kuzungumza kwenye mahakama ya michezo, ni mimi Jimmy Goza. Bwana, tukutane tena kwenye Afro Media baadaye. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Bye bye.